Apostle, kuna muujiza umetokea.
Nini imetokea?
Dada hapa kwa miaka 3 alikuwa anasumbuliwa na tumbo.
Miaka 3 tumbo.
Miaka 3 tumbo. Wakati unaomba maombi ya kushukuru, dada ametapika pini na kuna mashuhuda wameona pini kubwa.
Ametapika nini? Pini kubwa.
Ndio mtume.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Ametapika pini. Wewe uliye na fimbo inua juu. Uliye na magongo inua juu. Tembea njoo. Wewe uliye kwenye hema.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Dada kwa muda mrefu alikuwa anasumbuliwa na jini mahaba.
Jini mahaba.
Kwa muda mrefu sana. Anasema sasa hivi mara baada ya maombi amesikia kitu kimebana kiunoni. Kimembana kiunoni.
Kimebana kiunoni.
Ndio mtume, ameenda chooni, anacheki, amekutana na shanga ambazo ni nyekundu, nyeusi na nyeupe na zimefungwa kiunoni na zina irizi ndani yake.
Zimetoka wapi? Alikuwa hajafunga yeye.
Hajafunga yeye wala hajui.
Sio wewe uliweka.
Hapana.
Umeona tu zipo.
Ndio.
Njoo nazo hapa, njoo na mwenye maiki. Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza.
Sikiliza watu wa Mungu. Kila vitu vilivyojificha vitawekwa wazi. Kila vilivyojificha vitawekwa wazi. Viko wazi katika jina la Yesu. Wewe uliyekuwa unatumia fimbo njoo. Uliyekuwa unatumia magongo inua njoo. Nini kimetokea?
Apostle, baba hapa anasema kwa mwezi mzima mwili ulikuwa una nguvu kabisa pamoja na miguu.
Ndio.
Hadi alikuwa anatumia hii fimbo, lakini baada ya maombi amepata nguvu na miguu anatembea sasa.
Pigia Yesu makofi, njoo hapa.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Kaka kwa miezi 9 alikuwa anatumia hili gongo kutembea.
Miezi 9 anatumia magongo.
Miezi 9, na anasema akinyanyua alikuwa hawezi kutembea.
Nini kimetokea?
Sasa hivi mara baada ya maombi ametoka kule nyuma mpaka hapa anatembea.
Njoo hapa brother, pigia Yesu makofi. Nini kimetokea?
Mtume, huyu mama kwa miaka zaidi ya 10 wanasema alikufa ganzi miguu, hawezi kutembea.
Aha.
Leo kwa mara ya kwanza anatembea bila fimbo, bila kushikiliwa.
Kwa mara ya kwanza zaidi ya miaka 10, inua fimbo yako.
Kwa mara ya kwanza zaidi ya miaka 10. Ndiyo, miguu ilikufa ganzi.
Njoo mama. Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Huyu mama kwa miezi 2 alikuwa anasumbuliwa na ganzi kwenye miguu yake na alikuwa anatumia hili fimbo kutembelea.
Aha. Ndio.
Mara baada ya maombi ganzi imeisha, anaweza kutembea bila fimbo.
Njoo hapa mama. Pigia Yesu makofi mazuri. Alikuwa hawezi kutembea.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea hapo?
Mama kutoka Simiyu anasema miezi, ndiyo mtume, kwa miezi 9 alikuwa hawezi kutembea bila hiyo gongo.
Ametoka Simiyu. Nini kimetokea?
Kilichotokea baada ya maombi leo ameweza kutembea.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo.
Mtume, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea kule?
Baba ndani ya miaka 3 alikuwa hawezi kutembea bila hili gongo.
Miaka 3.
Ndiyo mtume.
Nini kimetokea?
Baada ya maombi sasa hivi amechukua hatua, anatembea mtume.
Pigia Yesu makofi ya juu. Njoo baba.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Njoo mama. Nini imetokea?
Baba hapa anasema kwa miezi 3 alikuwa ni wa kubebwa hapa mtume, lakini leo pia amekuja akiwa amebebwa miezi 3.
Yuko wapi? Ndio. Miezi 3.
Sasa hivi baada ya maombi amenyanyuka na anatembea.
Come. Pigia Yesu makofi mazuri. Umepona kwa jina la Yesu. Umefunguliwa kwa jina la Yesu.
Muujiza mwingine mtume.
Nini imetokea?
Mama huyu alikuwa hawezi kutembea bila kutumia haya magongo mawili mtume.
Magongo mawili.
Ndiyo mtume.
Nini kimetokea?
Mara baada ya maombi anatembea mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa. Kuna nyuma naona watu wamebeba magongo.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama anasema kwa miaka 5 alikuwa anatembelea ili gongo, lakini pia alikuwa na ndio, lakini pia alikuwa na mipira mguuni, alikuwa amefungwa.
Miaka 5.
Na sasa hivi anasema amekuja na mjukuu wake na mipira amemwachia mjukuu wake yuko kule nje.
Mjukuu wake naomba uje na mipira hiyo. Nini kimetokea?
Sasa hivi amepokea muujiza, anatembea.
Anatembea, inua.
Ndio, na mipira amevua na sasa hivi gongo amenyenyua.
Njoo hapa.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Baba kwa muda wa miaka 4 alikuwa anatembelea hii fimbo na alikuwa akipata maumivu ya mguu.
Aha. Nini kimetokea?
Mara baada ya maombi baba anatembea bila fimbo.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Mtume, kuna muujiza mwingine.
Nini kimetokea?
Mama huyu alikuwa hawezi kutembea bila magongo mawili haya hapa.
Yuko wapi?
Huku upande wako wa kushoto.
Magongo mawili.
Magongo mawili haya hapa, alikuwa hawezi kutembea bila kutumia.
Nini kimetokea?
Baada ya maombi anatembea mwenyewe sasa hivi.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa mama. Njoo.
Apostle, pana muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Huyu dada kwa miaka 2 alikuwa na uvimbe tumboni ambao alikuwa anaweza kugusa.
Aha. Uvimbe tumboni.
Uvimbe tumboni.
Ndio.
Lakini baada ya maombi sasa hivi hauoni tena.
Mama, uvimbe ulikuwa wapi?
Kwa hapa.
Tafuta.
Haupo.
Tafuta. Nani amekuponya?
Haupo. Yesu.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Apostle, kuna muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Baba anasema tangu mwaka 2013 alipata ajali, alikuwa hawezi kutembea bila hii fimbo.
Kabisa. Ndio.
Lakini mara baada ya maombi ya shukrani sasa hivi anatembea.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Huyu kijana kwa mwezi mzima ghafla tu alianguka akashindwa kwenda kazini. Na leo amekuja ameshikiliwa na rafiki yake.
Aha.
Mara baada ya maombi anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Sikiliza, miujiza inaendelea kutokea.
Nataka nistopishe shuhuda hizi. Malizia pale.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Huyu
Nini imetokea?
Baba
mama mwaka jana alipata stroke akawa hawezi kunyanyua mkono wake wa kushoto, lakini pia mguu wa kushoto ulipata stroke. Mara baada ya maombi ameachia fimbo, mkono unanyanyuka, vidole vinakunjika.
Mama, inua mkono wako. Ulikuwa uwezi? Ulikuwa uwezi?
Ndiyo, nilikuwa siwezi.
Ulikuwa unaishia wapi?
Hapa hapa ulipoishia saa hii.
Ulikuwa uwezi kufika juu?
Kwenda.
Inua sasa. Inua. Fanya hivi. Pigia Yesu makofi. Njoo.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Tumalizie shuhuda zile.
Baba toka mwaka 2009 alikuwa hawezi kusikia upande mmoja.
Kusikia upande mmoja.
Ndio Apostle, ulivyosema tu weka mkono sikioni, baba anasikia kila kitu.
Mama, baba, ulikuwa usikii sikio gani?
Nilikuwa sikii sikio la kushoto.
La kushoto. Ziba la kulia. Sema baba.
Baba.
Mama.
Baba.
Shangazi.
Shangazi.
Baba.
Baba.
Njoo hapa. Pigia Yesu makofi. Kama ulikuwa usikii, umeanza kusikia. Kama ulikuwa uoni, anza kuona. Ulikuwa utembei, anza kutembea. Ulikuwa huwezi kufanya chochote, fanya katika jina la Yesu.
Right now is our time to